Oh, yeah. Ah. Ati pepete pepete ah.
Anaitwa Masauti the Kenyan Boy. Sasa ndani ya Radio Maisha, Radio zaidi ya radio, ndani ya Maisha Concert Friday. Tunaipiga vile inavyofaa bwana, maswali mawili matatu. Mzuka mo fire bwana. Nite Manrio kipenda jiba baba.
Sugar boy, Sugar boy is the Q boy.
Naitwa Solomon Zuli and of course you asked for him na yuko ndani ya studio Masauti the Kenyan Boy. Naona mabadiliko kibao Masauti, unang'ara mzee, unang'ara.
Ulikuwa unataka kusema na glow nini?
Na glow, na glow.
Na glow.
Acha seme na glow, na glow.
Una glow kweli eh?
Yeah, kwa sababu unaoga vizuri. Yeah, na sabuni ya Dove ile. Yaani nawaka.
Napiga lakini uko poa
Unawaka unawaka.
Yeah, yeye mwenyewe ameogopa tu kusema na glow.
mwanangu. Amepanic kitu yani.
Unawaka. La sasa original hizo Masauti.
Yeah.
Nazungumzia nini kwa wale ambao wanaangalia kwenye kamera yetu? Kamera yako ni gani Masauti?
Ile pale
Hii hapa.
Hiyo.
Kamera yako ni hiyo hapo.
ndio.
Yeah.
Yeah. Naona chain hapo, yani kitu clean, kuna
Anaambia Zuli. Yeah.
Meta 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 meta.
grills. Hey, meta meta mzee.
Cheni tuachane nayo mwana.
Original hiyo eh?
Tuoge kwenye meno.
Ama wafanyie yeah.
Yeah.
Chain chain.
Yeah, expensive smile.
Tuongee kwenye meno.
Au sio?
Yeah.
Mwana bana, fasting fast lazima nilikuwa nasema tutaconfirm ile ilirushwa ile jikombora bado uko nalo umelisave.
Au sio? Kombora gani hilo?
Ile ulirushwa kwenye stage ile ya ndani ile.
Ah, lile jichupi.
Oya, ilikuwa oya Masauti, ilikuwaje mwanangu?
Yo. Mwanangu, yani ilikuwa mwanzo ilikuwa ni vibe yani, ilikuwa niko show.
Ndio.
Ilikuwa niko show pale Yacht nini, so watoto wa kike tu wakapagawa nini, wakuta Masauti nini, wacha nifanye vibe fulani nini. Mtoto fulani mimi hata mwenye sielewi anatokea wapi.
Ndio.
Shangaji chupi la pinki mzee. Kalipokea
Ukalipokea.
yani
Ukasema producer alikuwa alitaka.
nilidaka hivi mwanzo jana. Afu manager ile manager si wajua yule lazima a protect msanii.
Ndio.
Ndio.
Sasa oh mwanangu lete lete lete, nikamwambia manager baba hii natupiwa mimi. Sasa kupatie kwa mpango gani? Kamwambia tulia, acha nicheze nayo. Kwanza nataka nimjue mwenye chupi ni nani. Yeah.
Uko nayo mpaka leo?
Ah, chupi nilimregeshea mwenyewe.
Oh, ulimpata finally eh?
Mwenye chupi tulimalizana.
Story ambayo imekuwa ikitrend hivi majuzi Masauti kutoka kwa Khaligraph Jones.
Okay. Okay.
Bana.
Nafikiri ulisikia vile ambavyo alisema ya kwamba yani Masauti super talent, and we all agree ndani ya studio hapa ya kwamba Masauti ni super talent.
Okay. Oh. Okay.
Lakini Khaligraph akasema kidogo Masauti
Amelegeza.
amelegeza kidogo, na ile alikuwa anajaribu kusema ni kwamba Masauti anatoa ngoma alafu haisukumi, yani yeye ni labda video moja akicheza cheza alafu anaiachilia tu hapo.
Ah. Okay.
Ama labda wewe Masauti ulielewa vipi wewe?
Kiukweli siwezi kukataa alichokisema Khaligraph, mimi nachukulia kama opinion tu. Ni mtu yoyote ambaye hata mamangu yuweza niambia, wewe vipi mwanangu, mbona uswali siku hizi nini? Nikamwambia mama tulia, mimi namuomba Mungu nini. So pia Khaligraph ametoa opinion yake, akanaona kwamba sijachangamka kwenye kazi yangu, lakini kiukweli mimi nafanya kazi bro, na nadhani before hata aseme hivyo nyuma, mimi nafanya kazi bro, nafanya kazi, labda vile yeye anavyotarajia mimi nifanye hanioni nikifanya hivyo. So nadhani amenipushi mimi kufanya kujipushi zaidi ya vile mbeye ataka anione mimi nikifanya. So mimi nachukulia kama ambaye ni brother ambaye amenisukuma, brother mwanangu jitume zaidi hapa, kama umepiga step hii cheki, ongeza step hii ya pili hapa, nataka nikuone ukiongeza step hii. So iko sawa yani. Mimi sijamchukulia kwa ubaya
Sasa kwa wale mashabiki wa Masauti ambao labda walichukulia vibaya akasema hapana mwanangu, jamaa na ile kasumba ya kwamba wasanii wa pwani bana tumelegeza kamba.
au sio?
Maana hata si wenyewe ilitupiga, ilibidi tunamvamia
Zuli machozi alikuwa anamtoka studio.
kabisa bana. Zuli alikuwa on the neck of Papa Jones.
Zuli baba, jaspa ilimpanda.
Akamwambia kabisa kama wakati wako umefika usiambie wenzako kwamba wamelegeza.
Yeah.
Kweli, kweli.
Because juu wewe yako imetiki haimaanishi kwamba sisi ambao labda haijatiki kwamba ati tumelegeza.
Sisi ni wavivu, hapana kitu kama hicho.
Hujui mwenzako anapambana kitu gani behind the curtain kule.
Yeah.
Thank you, thank you, thank you.
Ndio.
So Khaligraph pia yeye alivyoongea, yani ameongea kwa kulingana na kuangalia kwenye, wajua kuna ile behind the scene alafu unaangalia kwenye screen.
Kwenye yeah, true.
Yeah.
So yeye aliongea kwa sababu ameangalia kwenye screen na sioni kwa ubaya alichokiongea. Lakini behind the scene mi pia nina mambo yangu kibao ambayo nayapitia ambayo yeye hawezi jua kwamba kwa nini
Ndio.
Very true, very true.
Masauti apushi kiasi hichi. Na mimi ninachokipushi kile ambacho nafanya ni kwa uwezo ambao ninao mimi. Kama you feel kwa labda nafaa kuongeza step zaidi, labda alikuwa angeuliza
Ashai kupigia kwa mwanangu, mbona wasiwasi bro, vipi kaka, mbona sikusikizii?
hiyo nao kikweli Kali aliongea tu pale kwenye podcast, alivyoongea vile ndivyo alivyoongea, haja kunipigia wala nini, lakini sijachukulia kwa ubaya. Hiyo nimeichukulia kama challenge, nataka nimuonyeshe kwamba cheki bro, mimi siko lazy. I'm not lazy artist bro.
Yeah.
Mimi bro, hata sijui kama TK2 yozaongea kidogo.
Yeah, TK anazongea.
Atikeza kaongea baba.
Bro, mimi nafanya kazi, niko na miziki kibao sana, mimi silali.
Producer TK2.
Hata hapa nilipotoka saizi, hii interview ni asubuhi. Hapa nilipotoka saizi natoka studio.
Okay.
Natoka studio nafanya mambo yangu yote, lakini nikasema lazima nifike kwenye interview.
Yeah. Yes.
Ni kazi nimetoka kufanya, si ati kwamba ati dogo ati ankuja Nairobi ajisahau nini. Bro, huku Nairobi bro, haufai kukaa ati utulie tu ati nini.
Sure.
Alafu kama angekuwa natulia ama mimi nilikuwa lazy. Mwanangu Sugar Boy wajua ninapoishi. Si ati rent nao pia ni kawaida. Si kawaida.
Nasema manoti kiwa manoti kiasi.
Noti lazima
Oya TK
Lazima
zisome.
bwana, we kwa maoni yako ulichukulia vipi bwana?
itafutike.
Ukijua ile kazi unayoipiga na Masauti usiku wa mlala, afu baadaye mwisho wa siku nasikia jamaa anasema kwamba ah bwana, nyinyi mmelegeza kamba bwana, hamna kitu mnafanya.
Mimi personally naweza sema tu Masauti, mimi nimekaa naye muda mrefu sana, ni mtu ambaye apiga kazi sana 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 kupitiliza, si usiku si mchana.
Yes.
So ile kauli ya Khaligraph naona aliongea, lakini kipersonally naona angempigia simu tu direct. Akamwambia, ah, dogo vipi, mbona ni hivi na hivi na hivi na hivi.
Yeah.
Siku feel poa alivyo address kwa public yani. Na feel tu ni mtu ambaye yuweza mpigia direct yani. Lakini Masauti ni mtu ambaye yupiga kazi usiku sio mchana, akitoka photoshoot yuko video shoot, akitoka video shoot yuko interview, akitoka interview yuko meeting fulani. Ni mtu yani ana plan sana. Yeah, true. Hata hapa tumetoka studio ready, tumekesha studio ndio tukaingia hapa studio tena.
Nice, nice. Now of course kuna new music out, ngoma inaitwa Aluta ya Masauti.
Yeah.
Hii tunasema ni Friday anthem, yani kila Friday ina make sense tu bado. Kwa wale ambao wanapiga sherehe Friday, lakini kama wewe ni mtu wa sherehe daily, wewe ni mtu wa Aluta, hii inakuhusu mbaya.
Sure. Yeah. Ndio. Hatuchagui saa wala time wala mahali bana. Ikitiki yani ndio hivyo tunaanguka nayo bana.
Kote sherehe. Oya DJ King, piga hiyo kitu bwana.
Hey DJ weka ngoma.
Hey!
Hey DJ weka ngoma. Hey DJ weka ngoma.
Bwana, it's a brand new Outer Kenyan Boy 001 Masauti.
Ndio.
Unasema linaenda kwa jina gani dude?
Aluta, DJ pull up hapo kwa Aluta.
Pinya.
Hawa na kazi ama kazi na dawa.
Zote mbili yani. Unazipiga tu.
Ah, wajua mtu wa 001 kwanza ni umuulize vizuri pia Masauti ya. Ndio nyinyi bana.
Eh?
Kazi na dawa, kazi na sala.
Mimi kazi na sala. Na maombi ya mama tu basi.
Ndio.
Bas.
Hujatembea tembea kujiweka vizuri.
Sijatembea, sijatembea.
Chanja chanja kidogo.
Chanja chanja hizo sijafanya hiyo.
Mikufu.
Anyway,
Lakini kama yafanya kazi naweza taka.
Ndio. Ngoja naona konde hapa na flash.
kuna any new projects ambazo labda zina come up anytime soon? Manake hii ngoma ya Aluta uko na Saru, Motif pia yuko ndani kwenye this song,
Yeah.
Yeah.
amazing song by the way.
Yeah.
Any new projects ambazo zina come up, Masauti?
Yeah, hata by the way hii Aluta yenyewe tumefanya remix. For the first time wacha niseme watu wajue.
Hii remix tumefanya na Mbosso.
Wow.
Yeah, Mbosso amefanya hapa. Hata naweza tamani ilikuwa tungetease kidogo.
Okay.
Natamani ingekuwa tuza tease.
Sawa.
Maybe Yeah.
Tamtumia DJ King. Tamtumia DJ King. Right.
Yeah, lakini tumefanya remix na Mbosso na tutarajia tuitoe very soon. Yeah, kwa sababu pia Mbosso mwenyewe ni mtu ambaye nilikuwa twafaa kufanya naye ngoma muda mrefu sana, kwa sababu alikuwa under ile management ya Wasafi. Alikuwa kuna ugumu mwingi sana. Lakini after kutoka pale jamaa aliona katika upande wa Kenya mbona kuna ndugu yangu ambaye namfili sana, mbona nisifanye naye kitu fulani? Na akiangalia kwenye mitandao yangu akaona kuna ngoma inaitwa Aluta, alafu akaisikiza akaona mbona ngoma kali hii, mbona before tufanye ngoma mpya mbona tusifanye hii hapa?
Yeah, okay.
So Mbosso aliona wacha tujaribu kufanya hichi kitu, tukibadilishe, tukifanya remix kidogo watu waone utofauti na tuifanye ukubwa kwa ukubwa zaidi. So Mbosso amebless hii Aluta remix na tutarajia kui release maybe tuseme next week hapo.
Okay.
Wow.
Yeah, tuombe Mungu next week hapo itakuwa inatoka.
Ah, nice.
Yeah.
Na Easter hiyo.
Nice, nice. Na Easter unajua pia
Sherehe huko.
We.
Sawa basi.
Mzee wa Aluta huyo.
Ndio slogan yetu kwa Aluta continue.
Right, so nafikiri tutaisubiria, lakini DJ King nafikiri TK atakutumia ngoma tutaisikiza. Right here time kidogo is not on our side, I say. Ilikuwa tumesema tuianze mapema, but najua pia mmetoka studio mmekesha the whole night. To release at least mwende mpumzike, au sio?
Yeah.
Yeah, but thank you so much for coming through and of course looking forward to Masauti. We have all your songs here, definitely tutakuwa tunazicheza tu, au sio?
Mi wazee nawashukuru sana Zuli, Sugar Boy, my brother
No. Rio.
Rio.
Rio pia.
Yeah.
Mazee nawashukuru sana kwa sababu gani? Nyinyi wenyewe pia muliona kauli ambazo zilisemekana huko, lakini mkasema nao lazima tuonge na Masauti tumsikie naye pia yuaongea vipi. So mi nawashukuru sana mazee na support yenu iko juu sana.
Karibu. Yeah, anytime.
Sugar Boy
Yeah,
Perfect.
na mambo yake.
Ni mjini huku bana.
Sugar Boy namkubali sana, ni mtu ambaye ni ana wazimu wake wa mtumatua wasanii wa Mombasa.
Yeah. Kweli. Hapo ni amazing.
Lakini all in all anachokifanya ni kinafanya pia wasanii wa Mombasa wanachangamka.
Yeah.
Wasanii wa anachokiongelea yeye kuhusu msanii wa Mombasa, mtu ataka anamjua Sugar Boy atasema anamwongelea Kelechi, Kelechi nani? Susumila nani? Masauti nani? Eko nani? So Sugar Boy ana big impact sana kwenye mziki wetu wa Mombasa na industry yetu wa Mombasa.
Yeah. Okay.
So big up to him sana na timu yote nzima, Zuli na nani na
Team yote. Yeah.
Na Radio
Rio
Anytime.
Maisha
Na Radio
Pamoja.
sure. Yeah, sure.
Maisha, yeah. Anytime, anytime. So TK, anytime ukirelease music, si
Yeah.
Thank you.
unajua tu, yani this is the home yani.
Sure.
Yeah.
Inaingia. Asante sana TK2.
Yeah.
Thank you, bro.
Utakuwa unamsikia kwa ngoma, si mtu wa maneno mengi by the way.
Bana TK2 mzee wa maflava ndio ako nyuma ya Kibebe, ako nyuma ya ngoma Itambaa.
You know.
Yani hits nyingi kutoka Hidaya.
Hidaya.
Hidaya, you know.
Jay Melody na Masauti.
Yani
Yeah.
Yeah, more songs ya kibao.
Lege, Masauti featuring Skills.
Skills tumefanya na Shoma
Kwa mpigo.
Hit after hit.
Hatutamaliza bwana.
Oh, thank you so much for coming through, Masauti Kenyan Boy, and of course TK2 producer. Thank you so much. Maisha Concert Friday, tumpishe Sam Amani na habari za sasa mwendo wa saa 3.